E bana, mimi wananiita Adobe Panther, japo wengi kwa sasa wameanza kuniita Vinei, lakini sio mbaya kwa sababu hata muuza samaki huwa anaitwaga samaki. Hii inaitwa Vinei TV. Nimetengeneza video hii kwa sababu wengi wamerequest sana, wanataka nielezee hizi linki zinazosambazwa zinazosema watch videos and earn money ni za kweli ama ni za uongo. Kabla sijaendelea na kukumbusha jambo, internet ni sokoni, internet ni mjini, internet ni soko. Kinafanyika chochote ambacho kinaweza kikafanyika sokoni. Kwenye internet pia kuna waizi kama ambavyo wapo sokoni. Kwenye internet pia kuna matapeli kama ambavyo wapo sokoni. Kwenye internet pia kuna wanaopiga pesa nyingi sana kama ambavyo soko lilivyo. Kwenye internet pia kuna watoa huduma kama ambavyo soko lilivyo. Kwenye internet kuna madalali. Kwenye internet kuna kila aina ya biashara zinazoendelea huko. Unachotakiwa ni wewe tu kufahamu, unachotakiwa ni wewe tu kuelewa mambo, usikurupuke na wala usipende kubisha sana. Na kwenda kukuambia kwamba domaini zinazoishia .xyz si domaini ambazo kwamba ni za kitapeli. Tatizo si domaini, tatizo ni lengo la aliyeunda hiyo website, anataka kitu fulani. Na ili ufahamu kwamba kitu ni cha kitapeli au ni cha ukweli, inatakiwa ufahamu vitu vifuatavyo. Moja, inatakiwa ufahamu yeye anafaidikaje kwa wewe kukamilisha hizo task. Nimeshaelekeza kuna mambo ya network marketing, kuna mambo ya affiliate marketing, kuna mambo ya referrals. Referrals itakutaka wewe ulete watu then upate pesa, haitakutaka wewe utoe kiingilio. Referrals iko hivyo kwa sababu wengi wanatumia referral program ili kupata watu wengi zaidi. Inaweza kuwa ni application wanataka watumiaji, au website wanataka visitor wengi, au labda ni kama ilivyo ambavyo unaweza ukalipwa pesa na mtu ili umletee wateja dukani kwake. Iko hivyo. Na kuna mambo ya network marketing. Huu ni mfumo ambao upo tu toka zamani kwa ajili ya kusaidiana, na mfumo huu pia ulipaji wake pesa mtu anafaidika, aliyetengeneza anatoa kianzio kidogo sana, au anaweza store kabisa kianzio, na mtaji unakuwa ni watu, kila mtu anafaidika kwenye network marketing. Kuna mambo ya affiliate marketing. Affiliate marketing wanataka wewe usambaze bidhaa kama nilivyoelekeza video za hapo mwanzo kabisa. Watakutaka wewe usambaze bidhaa yao ili wao wauze. Watakugawia kiasi kidogo cha pesa wakishauza bidhaa yao au wakishafaidika na huduma yao. Lakini kuna hii imesambaa sana, wanakuambia eti watch videos and earn money. Kirahisi tu. Hebu jaribu kutumia hiyo mali katikati ya masikio hapo, namaanisha ubongo. Ukisha watch video, yeye atafaidika nini sasa hapo? Ukipiga mahesabu unakuta eti una watch video alafu video ina dakika 30. Ukishamaliza kuwatch unapewa $3. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kwenye YouTube wenyewe na zile video za YouTube, ili mtu apate $3 kwenye hiyo YouTube inatakiwa awe hata na views 500, awe na views 300, awe na views 1000, wengine wanalipwa hivyo. Kwa hiyo hawezi huyo mtu akakupa wewe $3, view moja akakupa $3, view moja akakupa $3, haiwezekani. Kwa hiyo unakuta kwamba faida anayopata yeye ni zile public watch hours. Kwa hiyo hawezi akakupatia pesa yoyote baada ya wewe kuview video. Na ziko nyingi sana. Ninachotaka kumaanisha ni kwamba platform yoyote, haijalishi inaishia .xyz, inaishia .site au inaishia .com, hakikisha unaitambua wao watalipwaje. Sio kutambua tu, hakikisha umechunguza watapata faida kwa njia gani ili uingie. Network marketing ni rahisi sana. Unatoa pesa, pesa yako hiyo, aliyekualika anapata kidogo, na wenye platform wanapata kidogo, na wewe ukialika mtu mnaendelea kupeana pesa hivyo, pesa inazunguka. Lakini referrals ni kwamba mtu anaweza akatoa pesa zake alafu anamlipa mtu anayealika wenzake. Affiliate marketing ni hivyo kwamba hamna anayepata hasara pia. Mtu anakupa pesa akiuza bidhaa yake kwa sababu wewe ndio umemletea mteja. Ziko hivyo. Lakini ya kuwatch video hauwezi kupata pesa yoyote. Kama utapata basi ni utapata pesa ndogo sana, na hii inathibitishwa na application inaitwa ClipClaps. Wanakulipa pesa ndogo sana utapo watch video, mpaka ukifikisha $10 ise ni kwamba umewatch video za kutosha. Yaani umeangalia video za kutosha mpaka umepata $10. Lakini kwenye domain zile unakuta imeandikwa hc slash sijui videos.xyz, hakuna cha ukweli wala nini, utazungushwa sana. Kuna website kama influencersany.com, hiyo ni ya kizungu na wenyewe ina mtindo huo, unaandikiwa madola pale dashboard.
Isikudanganye. Dashboard ni kitu ambacho kinaweza kaundwa tu. Naweza nikakuundia dashboard yako hapo, ukaona una hela nyingi sana, lakini shida inakuja kwenye kuzitoa, ku cash out. Kabla hujaingia kwenye platform, jaribu kuitambua ipo kwenye mfumo gani. Huwezi ukalipwa pesa kwa kuwatch videos kirahisi rahisi sana. Network marketing itakulipa, lakini pia hakikisha kwamba hii network marketing kweli itafanya kazi. Na network marketing lazima utoe kiingilio. Hapo ndipo unakuja utofauti. Network marketing unatoa kiingilio. Hii iko wazi. Ukitoa kiingilio hautatapeliwa hicho kiingilio chako. Acha mawazo finyu. Utatapeliwa endapo hautatoa kiingilio alafu ukaambiwa utapata pesa. Utatapeliwa kwa njia hiyo. Kwenye network marketing haipo hivyo. Lazima utoe kiingilio. Formula yoyote ya network marketing, iwe blockchain, iwe network marketing, lazima utoe kiingilio, kwa sababu pesa zenu ndizo zitazozunguka na zitamfaidisha kila mmoja. Lakini referrals sio lazima utoe kiingilio. Inaweza kuwa ni platform kama link hii, tumekula pesa sana hapa katikati, ilikuwa inahitaji tu wewe uwalete wenzio basi. Lakini ukiambiwa tazama video alafu ulipwe, alafu unalipwa pesa nyingi, hakuna ukweli ndani yake. Na wanatumia domaini za .xyz kwa sababu ni domaini za bei rahisi. Kuna domaini za .com, .net, .site, .blog, .co, .cc nyingi sana. Lakini .xyz ni domaini ya bei rahisi kiasi kwamba mtu analipia domaini ya .xyz alafu anaunda website ya ovyo, anakuwa anapoteza muda wa watu, anapata ile faida. Ninachokwambia ni kwamba ukiingia kwenye domaini ya .xyz, ukiingia kwenye website inayoishia .xyz, usijaze taarifa zako za ukweli kwa sababu itakuwa ni mbaya kiupande wako. Unachotakiwa kufanya, jaza za uongo. Huwezi ukaibiwa kwa kuclick link, utaibiwa kwa kujaza taarifa. Kwa hiyo hakikisha haujazi namba zako za ukweli, hakikisha haujazi email yako wala password yako ambayo unaitumia. Jaza taarifa za ovyo, kwa sababu dawa ya muongo si kumkana au si kumbishia. Dawa ya muongo ni kwenda naye kiuongo hivyo hivyo. Domaini zinazoishia .xyz ni za bei rahisi sana, hivyo matapeli wanazitumia kwa wingi. Ukimwona mtu anasambaza linki hizo, usimpigie sana kelele. Wewe mwache asambaze, alafu ataacha mwenyewe atakapoona hawezi akatoa pesa.